Mambo vipi? Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Hii hapa ni YouTube channel ya East Africa TV ambayo unaitazama na kuisikiliza. Mimi niko na Mzee Idi aka Kitambi Noma ambaye ametangaza kuanza safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza siku ya kesho kwa ajili ya kwenda kuitazama nusu fainali ya kombe la Azam au FA ambayo itakutanisha Yanga na Simba jijini Mwanza. Na usafiri utakaotumia ni hii hapa basikeli unaiona hapa. Ikumbukwe mwaka jana pia alisafiri kutoka Arusha mpaka Kigoma kwenda kuitazama fainali ya Yanga na Simba iliyochezeka kule Kigoma. Kwa hiyo hii ni mara yake ya pili na kusafiri. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi mwandishi wa mzima.
Salama mzima. Kwa majina unaitwa nani labda kwa mtu asiyekufahamu?
Kwa jina mimi naitwa kwa ndugu Idi SS Mkuu AK Kitambi Noma.
Kitambi Noma.
Ndio.
Mzee wangu Kitambi Noma, naona unaendeleza harakati zako.
Ndio.
Kwanza tuambie kwa nini huwa unafanya hizi safari za kutembea na basikeli kutoka umbali mrefu hasa kwa mamikoa kama hivyo?
Safari hii huwa nazifanya kwa baiskeli kwa sababu kwanza mimi naona ni taaluma yangu, pia ni faida kwa afya yangu kuipa mwili wangu zoezi la kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo safari hizi pia ni kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, wakijua kwamba baiskeli pia ni usafiri mbadala.
Ndio.
Ndio.
Na kwa nini sasa imekuwa safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kutumia basikeli? Kuna usafiri pia upo, kuna ndege pia upo, na timu yako pia Yanga inaondoka, najua tena na mashabiki. Kwa nini ukifanya hivyo unatumia tena basikeli kutoka Dar mpaka Mwanza?
Kama inavyoeleweka kila mmoja huwa na staili yake ya kutoka. Mimi kutoka kwangu natumia baiskeli zaidi kwa kuhamasisha hasa timu yangu ya Yanga na swala lingine kama inabidi. Kwa hiyo mimi mara nyingi natumia baiskeli.
Ndio.
Ndio.
Kwa haraka haraka ushapiga labda kuna kilomita ngapi Dar mpaka Mwanza, utatumia siku ngapi, utalala wapi, utafikia wapi?
Ndio. Nimeshapiga kilomita kutoka hapa mpaka Morogoro ni kilomita 195. Kwa maana hiyo mimi nitajitahidi nilale Dumila ambayo itakuwa zaidi ya kilomita 250. Nikitoka pale nitajitahidi nilale Kibaigwa. Aidha nipite mbele zaidi ya Kibaigwa maeneo ya Kongwa Kongwa kule. Nikilala pale, kesho siku ya tatu yake nijitahidi nivuke Dodoma hadi aidha Manyoni, Singida. Singida nitajitahidi nilale moja kwa moja Nzega ambayo itakuwa siku yangu ya tano. Siku yangu ya sita nitajitahidi nilale mbele ya Shinyanga ambapo tunaita Maganzo. Nitakuwa nimekutana njia panda kati ya mkoa wa Simiyu na kuelekea Mwanza. Hapo shughuli itakuwa pevu, itakuwa nibakisha siku moja tu ambayo itakuwa siku ya sita. Ndio.
Kwa haraka haraka ina maana kila mkoa mmoja atakuwa anatumia siku moja kutumia basikeli.
Tajitahidi kufanya hivyo, Mungu akinijalia, naomba Mungu anipe hizo nguvu, kwa sababu kutoka hapa mpaka Dodoma ni kilomita 451.
Ndio.
Hizo sizishangai kama chombo hakijaenda mrama, nitakuwa sahihi kumaliza bila hofu kwa muda wa siku mbili.
Labda tutakuwa tunajiuliza kwani mzee una umri gani wa kufanya yote? Mbona kama inatumika nguvu ya ziada zaidi kutokana na uwezo wako kuendesha basikeli wa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine hasa kwa umbali mrefu kama huo?
Ni kweli. Mimi na uzoefu wa baskeli kwa muda mrefu. Ukizingatia mimi mara nyingi ni ex-soldier, nilikuwa kwenye mashughuli za jeshi. Kwa hiyo sikujidumaza, nilipotoka nimeendelea kuwa na kufanya kazi ngumu ngumu za hapa na pale. Kwa hiyo nimeulea mwili wangu katika hali ya ukakamavu, sikuelekea kwenye unywaji sana, starehe, habari za sigara, pombe, mimi kwangu hazipo. Na starehe zingine ambazo ziko duniani, mambo mengine ibidi nijinyime, japo yote matamu. Ndio.
Kwa unavyoona safari ulivyotoka Arusha mpaka Kigoma na Dar mpaka Mwanza, ipi itakuwa safari ndefu kwako?
Hii ni safari ndefu kwa kweli, kwa sababu ukizingatia Arusha mpaka Kigoma, uongo mbaya, ilikuwa ni kilomita 1091 na 90 nafikiri.
Ndio.
Pia kilomita kutoka hapa mpaka Mwanza itakuwa kilomita 1200 kama 50. Kwa hiyo nitakiwa nisifidie sana.
Ndio.
Na bahati nzuri hii njia huwa nasema ni ngumu tu kuanzia hapa mpaka tuseme mpaka maeneo ya Dumila. Ukishapita eneo la Dumila hilo, ukapita mbele zaidi ukaanza kui-apply tuseme maeneo ya Kongwa kule mbele, unakutana na mwendo mzuri, hauna uzito mpaka utakapofika wilaya ya Manyoni, Mlima Saranda. Pale ndo kidogo kuna mwinuko.
Ndio.
Ukitoka pale ni moja kwa moja mpaka Singida mjini.
Sawa.
Ukitoka pale unapanda moja kwa moja Shelui, pia unakutana na kilima ambacho tunaita Sekenke. Pale una drop tu kama mzima.
Sekeni. Sawa.
Kwa hiyo sio ni uzito sana pale.
Sawa. Upande wa chakula, vinywaji na sehemu ambayo utalala kwa mikoa ambayo utakuwa unapita ukiwa unapita na basikeli yako. Kwa mfano ukifika Dumila pale utalala wapi, utakula nini, utabadilishaje nguo labda na vitu kama hivyo.
Kwa kweli mimi huwa nategemea Mungu akinijalia, akitokea Msamaria mwema njiani atanisapoti. Huwa najihifadhi gesi ile masaa chache, nishaamka saa 10, kuna moja niko barabarani. Mara nyingine nategemea naweza nikapiga zaidi mpaka saa 5, nikafika mahali nikapumzika tu maeneo ya wazi, nikaendelea na safari. Kwa hiyo inategemea na mahali pale nimepakuta pana usalama wa namna gani.
Kuhusu msosi na kubadilisha nguo.
Chakula nakula popote isipokuwa kwa kazi ya safari. Mara nyingi ukila asubuhi mpaka jioni utakapopumzika. Huwa ni inachosha, inajitahidi.
Kwa hiyo kila asubuhi ukiendesha baskeli hautakuleta mpaka jioni.
Kweli inajitahidi sana sana. Chakula kikuu kwa uendesha baiskeli ni maji.
Ndio.
Maji ndio inatakiwa uwe nayo ya kutosha. Ndio.
Una kitu kingine cha ziada labda ukiachilia mbali usafiri, labda kuna baadhi ya pesa unakuwa unatoka nazo ikitokea emergency njiani zikusaidie kwa namna moja au nyingine, au unatumia njia gani?
Ni kweli swala la pesa, pesa ni fumbo ya mahali popote pale. Ni kiwango ambacho kinatakiwa uwe nacho. Upate emergency inaweza kutokea pancha au tatizo lingine la kibinadamu, ukawa unaumwa ukanunua hata dawa.
Ndio.
Ndio, pesa ni muhimu, pesa ni muhimu kwa kweli. Ndio.
Haijawahi kutokea labda ukaumwa wakati unaenda safari zako za kuhama mikoa kwa kutumia baskeli, ukaumwa labda mwili, mgongo, miguu?
Ni kweli inashangaza sana ukidrive baskeli, mimi nasema ni kama tiba mbadala. Hii ni dawa ya malaria, dawa ya typhoid, dawa ya BP. Kwa hiyo mimi kwa kweli kila ninavyokwenda siku hadi siku ndivyo ninavyo improve kuwa mwepesi zaidi, kuamka salama. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Sija kupata maradhi yote ya kutisha, hasa safari ngumu ambayo ilikuwa inaniogopesha ya msitu mzito, nyoka wengi, Kigoma. Ilikuwa ngumu sana, naikumbuka sana hiyo safari, nilifika salama.
Salama.
Ndio.
Sawa, labda inatokea unaenda huko, timu yako Yanga inatokea labda inapoteza huo mchezo dhidi ya Simba Mwanza pale CCM Kirumba. Unarudije sasa au utafanyeje kwa mfano?
Kwa kweli swala la mpira, kama tunavyosema taratibu za michezo, wataalamu wanasema bola 90, Wareno wanasema bola 90 minutu, mpira dakika 90. Kwa maana hiyo usiende na matokeo ukijua kwamba mimi ndo nitashinda tu. Ikitokea kushindwa, nitapokea matokeo kama kawaida. Na si mara ya kwanza kutokewa na jambo kama hilo. Nitokewa nikiwa Kigoma, tulikwenda tukafunga goli moja. Nilirudi salama.
Na baskeli tena?
Sikurudi na basikeli isipokuwa nitumia usafiri mbadala. Huwa kwa kweli inabidi nifikirie namna gani nirudi kwa uchovu huo.
Aha.
Ndio.
We ni mkazi wapi kabisa kabisa?
Mimi makazi yangu kabisa, asili kabisa, mimi wajomba zangu Singida, baba ni Mwirak. Asili yangu kabisa nimekulia Singida, lakini malezi yamefanyika Singida kwa wajomba zangu. Asili mimi ni Mwirak. Ndio.
Kwa Iraq unasema kule Karatu, sio?
Hapa na maeneo ya Bashnet ndio mzee alikotokea, lakini mimi nimezaliwa Basutu, wilaya ya Manyara, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara.
Kwa hiyo ukitoka hiyo nusu finali unarudi Dar, utarudi sasa huko Manyara.
Sijui, lakini kuna mchezo unafanyika pia, biashara itacheza pale na Yanga. Nafikiri kutakuwa na kitu kinaendelea pale. Sidhani kama watarudi mapema pale.
Kwa wewe hapo na kuuliza kwa wewe labda.
Au yani kitoka hapa sio? Yaani mchezo kiisha lazima nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani, lakini makazi yangu ya kimji niko Arusha zaidi mjini. Ndio.
Basi sawa mzee, sisi labda tukutakie safari njema. Kwa unataka kumaliza chochote labda?
Ndio. Bwana, nilikuwa na nyongeza kabisa. Nataka ni waombe wananchi wana Yanga wale waungwana wanipokee mahali popote wanaponiona kwa shangwe, na kama kuna jambo ambalo si jema barabarani wanijuze, kwa sababu wao ndo wanaona zaidi wakiwa maeneo hayo kuliko mimi mpitaji.
Ndio.
Ningeomba swala hilo walizingatie pia. Mungu akijalia, kama kuna muungwana yoyote, chombo ninachotumia mimi kimekuwa dhaifu ni hali wani support.
Yes. Nimesahau kuuliza.
Ndio.
Kwanza hii baskeli yako ina muda gani mpaka sasa hivi?
Baskeli ina muda mrefu, inaweza kawa 1920 na wasiwasi 1918, ina muda mrefu sana, ina miaka mingi hii. Ni aina ya baskeli ambayo
Mzee wangu wewe. Yaani baskeli ipo tangu mwaka 1920
kabisa kabisa, hii ni aina ya sawa, ni baskeli ambazo zilitumika na Wahindi za zamani kama unavyoiona. Toleo hili ni chache sana hapa Tanzania.
mpaka leo.
Mpaka leo ipo. Mpaka leo ipo kabisa, ndio hii naitumia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuomba support.
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho umebadilisha badilisha labda kuiweka iwe sawa mpaka leo hii iweze kutumia?
Kitu nilichobadilisha labda ni mkasi wa mbele ambao nitumia wa Ivon. Lakini vyote hivi vipo skani ukiangalia, carrier, frame yote hiyo ni ya Sawan. Ndio maana nasema ni baskeli ya historia ya muda mrefu sana, na mimi naitumia kwa kusafiri kwa uzoefu mzuri sana. Ukiangalia haraka haraka unaweza usiamini kama inafika pale.
We.
Na pia ningeomba kwa upande wa Yanga, ndugu zangu wanijali, hasa mzee JSM aniangalie kwa jicho la tatu.
Ndio.
Sielewi, nilikwenda Kigoma, sijui nilichoambulia, sielewi ilifanyika nini mpaka leo sijaitwa wala sijabarikiwa jambo lolote. Kwa nini sielewi? Najiuliza maswali.
Kwa hiyo mzee unafanya hivi kidogo ili ubarikiwe chochote kitu.
Sio maana yangu. Maana yangu kwamba kusapotia, nitafutie hata chombo kizuri, aidha fadhila, kwa sababu kumpa mtu sapoti ni kwa namna nyingi pia.
Ndio. Ndio.
Ndio.
E bana, saa hii hapa ilikuwa YouTube ya EastAfricaRadio, East Africa TV. I hope umeenjoy kutazama hii interview ya shabiki wa Yanga mzee wa Kitambi Noma ambaye anatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwenda kutazama nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam au FA Mwanza. Una comment yote kuhusiana na hicho alichokizungumza hapa? Issue ni simple. Iachie comment yako hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaRadio.